Wakati tunacheza ukikaribia kucheza mechi ya Simba na Yanga, kwanza mchezaji mwenyewe binafsi anakuwa anaamini haya ni maisha. Kwa anakuwa anaamini labda akiperform vizuri kwenye watu wengi wanaangalia. Hata timu zingine ambazo sio Simba sio Yanga zile mechi zinaangalia. Kwa ni moja ya soko. Kwa nafikiri kunakuwa hakuna kukamia, ni ile tu kuwa unacheza na timu kubwa, focus na kuwa kubwa, na wewe unataka kupata ushindi kwa zile timu kubwa. Kwanza ukipata ushindi mfano Simba au Yanga, timu ya chini ndio inapata inanyenyuka. Umeona, kwa sababu sio kawaida kwenye ligi yetu timu kubwa ikafungwa, kwa sababu unacheza mechi 30 utashangaa inafungwa mechi mbili au moja.
Sasa kwa nini mwalimu isiwe kawaida?
Ni dunia iko hivyo, timu kubwa ni timu kubwa tu. Na ndio maana nimekuambia hivi, timu hizi kubwa unaweza ukashangaa zinashinda mechi kwenye mechi 30 inashinda mechi 23, 24. Kwa hiyo timu moja ikitokeza ikishinda, hata timu zingine tu zenyewe zinashangaa kuwa kuna kazi labda walimu wamefanya na wachezaji wamefanya wa timu fulani. Kwa hiyo niseme wao wenyewe wakubali kama sio kukamiwa, ule ni kushindana. Sema timu hizi kubwa huwa hazipendi kuona timu fulani inaishinda, yani inaisumbua, ndo shida yetu. Huu ni ushindani. Kwa wao kama wanakuta wanapata ugumu, sio kusema watu wamekamia, ni plan, kwa sababu watu wanaonekana siku hizi tuna plan, tunaangalia timu ina mazuri gani, unaona ina ubaya gani, ina udhaifu gani, kwa hiyo tuendeje kwenye timu, kwenye mechi. Kwa ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi niseme waache fikra za kusema wanapaniwa. Mbona walimu wao wakihojiwa waseme wamepaniwa? Ya, walimu wanaongea kwa mimi kukatisha hivyo. Wataalamu waongei kukamiwa. Umeona? Wanaongelea kwenye details, kwenye jinsi alivyoona mechi. Basi, hayo ni mambo ya nje, ni mambo ya mashabiki. Wao wanatukamia, wanafanya hivi wichi ambazo so sahihi.
Sawa sawa. Mimi tumeona kwamba ulicheza sana mpira kwa mafanikio makubwa sana NSAJIGWA, lakini hivi sasa ni mwalimu. Tumeona hakuna wimbi kubwa la makocha wazawa hapa kwetu Tanzania kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Wapi ipo shida? Sisi tunapokea sana wageni.
Nafikiri ni mimi niseme kuwa labda unajua mpira umebadilika sana. Kwa hiyo tukitaka kuingia kwenye soko la hiyo vitu inatakiwa tujiandae vizuri. Kwanza tujiandae kwa elimu. Yaani tukifanikiwa kuwekeza kwenye elimu kama ambavyo sasa hivi inafanyika, nafikiri soon tutaanza kupata watu ambao wanaenda nje. Lingine niseme, unajua muda mwingine unaangalia na hali ya kiuchumi. Umeona, ndio maana ukuta nikutolee mfano, huwezi kufikiria mchezaji wa Kitanzania anaweza kuweza kucheza Burundi.
Hayo kweli.
Hawezi kwenda kucheza Rwanda. Why? Kwa sababu malipo anaona anayopata huku ni tofauti ya kule. Kwa hiyo unakuta, ndio maana ukuta hata wachezaji sasa hivi wengi hata kutoka Kongo wanakimbilia huku. Sio kana kwamba kwao kule sio kubana. No, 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 ni kwa sababu ya maisha. Kuwa mimi hata nikibaki hapa napata vitu, nikienda nje kule na siwezi kupata kile ambacho naweza kukipata. Hicho kingine cha pili. Lakini kikubwa niseme labda na hata waajiri ambao kwenye timu na wenyewe waanze kutuamini, kwa sababu sasa hivi hapa karibuni TFF kupitia technical director wamezalisha makocha wengi ambao naamini wana uwezo. Tumekuwa kwenye hizo kozi, wengi wana uwezo. Tumekuwa tunakutana na watu wa kutoka nje, tunasoma nao hizo kozi kubwa, na wenyewe wana appreciate vile ambavyo tunafanya nao na wanajua na uwezo. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba hata wenyewe hao ambao wanaajiri timu waanze kuangalia, wanaweza na wenyewe wakatuamini. Kama wanatoa mtu wa nje, wanaweza kumwamini wakamleta akafanya akashindwa, basi na sisi waanze kutuamini. Watu waamini tufanye, tukishindwa watu fukuze. Kwa sababu ndo kazi, ndio football inahitaji hivyo. Football kama hujapata matokeo mazuri na timu wanaenda watakubadilisha tu. Kwa hiyo nilikuwa naomba iko hivyo. Hivyo vitu vitatu ambavyo nilivyovisema. Kwanza sisi walimu tukubali kujifunza, tuwekeze, kwa sababu football sasa hivi ni sayansi kubwa mno. Umeona, ina uhitaji mkubwa sana. Kwa hiyo lazima tuwe na uelewa huo mkubwa, itatusaidia sana kushindana na wenzetu kutoka nje.
Mchezo unaofuata mnakwenda kucheza dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika dimba hili la KMC. Simba ambaye kwa michezo kadhaa hapa hii miwili hakupata matokeo, akitokea kwenye dabi, lakini ametoka kupata matokeo dhidi ya Tanzania Prisons. Unakuwa ni mchezo namna gani kwenu?
Siku zote mimi niko huu msimu wa naona ni watatu sasa hizi na Mungu.
Mechi zote kukutana na Simba zinakuwa sio rahisi, lakini huwa tunajaribu kujipanga vizuri. Hatujai, mimi toka nimeingia hatujai kumfunga, lakini tumemanage kutoa sare kama michezo mitatu hivi. Kwa hiyo nafikiri Simba wamebadilika tofauti na msimu uliopita, kuna maingizo mapya na hata staili ya uchezaji wao sasa hivi wamebadilisha, wanacheza, wanaweza wakati hawana mpira wanaweza kukaba vizuri, wakati wa kushambulia wanashambulia vizuri. Kwa nafikiri itakuwa ni mechi ambayo sio rahisi kwetu kwa minajili hiyo. Ingawa sisi ndo tunaendelea kujiandaa na naamini tutakuwa na mchezo mzuri kama ambavyo tukiwa tukikutana nao na lolote linaweza kutokea.
Shedraki, ulikuwa unacheza beki namba 2. Ukiangalia sasa hivi katika ligi kuu, the way ulivyokuwa unacheza, unamwaga maji, mchezaji gani ambaye unamuona anakuja kuja, unajiona kabisa yule NSAJIGWA?
Hili swali mimi siwezi kulisema anaweza akafanana na mimi kwa sababu mimi ni NSAJIGWA na hao ni wengine, lakini kuna wachezaji wengi ambao wananivutia, wanaocheza nafasi hiyo. Umeona Shomari anakuwa anafanya vizuri. Siku zote amekuwa hivyo, ingawa watu wanakuwa wanaongeongea, lakini ni mchezaji ambaye anafanya vizuri. Yao yao huyu Kwasi anakuja vizuri kama nani mtoto alikuwa Azam kucheza kushe nani kaumia sasa hivi nani Chilambo alikuwa anakuja vizuri ya kwa performance nzuri ambao wanaweza kwa sio kama mimi, lakini mimi ninavyoona naona ni wachezaji ambao wanakuja.
Kwasi.
Wengine walikuwepo hapo katikati wamecheza, lakini naona wanakuwa na viwango ambavyo, lakini wale wamekuwa na consistency, umeona, ambayo labda kwa staili hiyo ambao ni wingback ambao wanacheza, umeona. Nimetaja wachache lakini ni wengi ambao wananivutia wengi kwa upande wangu.
Tutegemee kuona ukirejea kwenye klabu yako ya zamani kutumika.
Yaani niseme tu mimi sasa hivi ni mfanyakazi. Kwa hiyo sehemu ambayo nitafanya vizuri, nikihitajika sehemu yote naweza nikafanya kazi.
Hivi umecheza kwa mafanikio sana Yanga, hamna mapenzi, chembe chembe za mapenzi na Yanga?
Sasa hiyo itakuwa ni uongo. Wewe unafikiri mimi ni shabiki wa timu gani? Tuwe mkweli, wewe unafikiri mimi ni shabiki wa timu gani?
Yanga.
Sasa kuna vitu huwezi kumuuliza mtu. Wewe ndio hivyo. Unajua lazima tuwe wa kweli. Wewe hivi mimi nimekaa pale muda mrefu na nimecheza muda mrefu. Hivi mtu unaweza kumuuliza?
Mnasemaga kazi tu wachezaji.
No. No. Okay, kuna muda mwingine kazi labda umecheza msimu mmoja. Kuna wengine wanaweza kusema kazi, lakini open ndio iko hivyo. Huwezi mimi kunitenganisha na ile, itakuwa hata nikikataa, lakini mimi ikifika kwenye kipindi cha kazi nafanya kazi yangu.
Lakini siku mkicheza nao na wauma vizuri tu.
Nacheza kazi, kama tukishindwa tunakuwa tumeshindwa tu. Yeah.
Mchezaji gani anakuvutia Jangwani sasa hivi kwenye kikosi kile cha sasa hivi ambao unaona that's why ni mchezaji mzuri?
Kwa kweli ni Yanga wana mchanganyiko, siwezi kusema mchezaji mmoja kwa sababu sasa hivi wanacheza sana kitimu. Ni wengi ni wachezaji wazuri, lakini mchezaji anayevutia zaidi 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 ni Zouzoua.
Pacome.
Ya Pacome amekuwa ni nani, lakini ingawa wachezaji wengi wamekuwa na mchanganyiko mzuri sana. Yeah, wamekuwa na mchanganyiko mzuri sana.